Mambo vipi mtazamaji wa Simulizi Media? Hatimaye Rais William Ruto ameweza kuzungumza asubuhi ya leo na akaweza kudeclare siku ya kesho kuwa siku ya holiday, na hata hivyo akaweza kutoa amri ya kuwa shule zote zitaweza kufungwa na hata hivyo kazi zote zitaweza kufungwa ili tu Wakenya waweze kusherehekea siku hiyo ya tarehe 20 Oktoba kama siku ya Mashujaa Day nchini Kenya. Tukumbuke hapo awali siku hiyo ilikuwa ikifahamika kama Kenyatta Day hadi mwaka wa 2010 ambapo siku hiyo iliweza kubadilishwa baada ya katiba ya Kenya kuweza kubadilishwa na siku hiyo ikaweza kubadilishwa jina na kuweza kuitwa siku ya Mashujaa Day. Hata hivyo, Rais William Ruto ameweza kuzungumza na kusema ya kuwa sherehe hiyo itaweza kufanyika huku yeye akiwa mgeni wa heshima na baadhi ya marais wa nchi za nje pia wataweza kuhudhuria sherehe hiyo ambayo itaweza kusherehekewa siku ya kesho ikiweza kuongozwa naye Rais William Ruto pamoja na deputy wake Rigathi Gachagua. Hata hivyo, siku hiyo hapo awali ilikuwa ikifahamika kama Kenyatta Day na iliweza kusherehekewa kwa mara ya kwanza mwaka wa 1958, huku watu wakiweza kusherekea ama Wakenya wakiweza kusherehekea rais wa kwanza wa nchi ya Kenya Kenyatta. Na hata hivyo baadaye ikaweza kubadilishwa na ikaweza kuwekwa siku ya Mashujaa Day kuweza kusherehekewa mashujaa wote ikiwemo Kenyatta ambao waliweza kupigania uhuru wa nchi ya Kenya. Hivyo basi siku ya kesho hakutakuwa na kazi na shule zote zitaweza kufungwa ili tu Wakenya waweze kusherehekea siku hiyo ya tarehe 20 Oktoba mwaka wa 2022 kama siku ya Mashujaa Day nchini Kenya. Hata hivyo, je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kutokana na amri yake hii William Ruto ya kuwa siku ya kesho shule zote zitaweza kufungwa huku pia kazi zitaweza kufungwa ili tu kuweza kutoa heshima kwa mashujaa ambao waliweza kupigania nchi ya Kenya? Ningeomba kuachia uwanja huu wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.